Hey, wagwan. Kama unijui already, uko na shida. Kama huja subscribe kwa channel, uko na shida. Ama unataka kulipwa. Anyway, I go by the name Tunji, that's Tunji, aka Mr. 125. Pole, nilikuwa naangalia my cup, na unajua keko ndani ya cup inaitwa CHROM, afu tuongeze E na tuongeze gin. Na lazima tucheze kaa sisi. They know me for pull up and up on the Phantom, then pull up and hop at the BVB, then we pull up and hop at the Smurf, then we pull up and hop at the BB. But kwa wale wananitambua wanajua tu mi kuwa on your mark set go, moving faster than before. Nafanya vitu they know, kila set na get more. So, tuko kwa hii agenda, tuko kwa hii interview, tunatafuta do. That's why see you dash. Mr. 125, cheze kaa sisi.
So welcome, Maze. Thank you so much for allowing to come along.
Wagwan. Ah, of course, of course, certainly.
So Tunji, watu wengi wanakujua na hii song ya Mat ya Rongani Z.
Yeah.
Unaweza tupea background information kiasi about yourself?
Ah, naweza sema naitwa Tunji, hiyo ndio jina yangu iko kwa ID. Wase ushuku but shida yao either way.
Tunji iko kwa ID.
Yeah.
I'm not so sure about that, but I'll confirm.
Siwezi toa ID, siwezi toa ID juu miaka itaonekana siko mbaya.
Eh.
Lakini at the end of the day, yeah, naitwa Tunji. I'd say I'm God fearing. I'm a very humble guy, mi sikuangi na mapressure. Napenda life yangu vile iko, napenda kutulia, napenda kula. I love food, man. I cook. When I'm stressed, I cook. When I think about a lot, I cook. So I cook a lot. Yeah, na unajua msee hukula sana huku watu. Yeah, so acha tuseme sana hiyo story.
So when did all this start? Like ulianzia wapi? Umezaliwa wapi? Like your journey in life.
Okay, for me personally, nilizaliwa Pangani. No, not Pangani. Sorry, correction. Nilizaliwa Pumwani. I remember when I was being born, my mother was almost dying. So kulikuwa na change ya shift and stuff. So yeah, she delivered me on her own. Ilikuwa tricky for her, but I believe that by virtue that hata mi kuja kwa hii dunia ilikuwa challenge, kila challenge yenye mi nimepewa nimeattack the correct way. Nilikaa Nairobi kiasi, nikapelekwa Ocha,
Ocha ni wapi?
some place I don't want to mention.
Okay.
Yeah, nikapelekwa Ocha, nikaishi huko mpaka vile nilikuwa about 3 years old. Nikaenda Nax. Nax ndo imenibuild, Nax ndo imenipea foundation because nilikuwa Nakuru for my kindergarten life and for my primary life. And then yeah, something happened up in between, nikajipata Kabete kiasi, and then nikarudi Lanet kiasi, and then after that yeah, nikaenda mahali kunaitwa Kabarak because apparently kuna place inaitwa Kabarak, nikasomea huko, nikagraduate, nikakuja university fulani kwa hizi side za Rongai.
Yes.
Siwezi sema, sitaki kusema much about the university because nilicheki kile happen ya Crispa. Unajua Crispa aliongea juu ya university fulani. Pia nikitajia university ya Kwangori, so aliongea juu ya university fulani, alafu wase wakamflag wakatoa mangoma zake chini.
Yeah.
Hiyo ilikuwa umbwakni na show. But yeah, from there nika discover that napenda music. I discovered that I love music when I was in class 7. Nilikuwa kwa band, nilikuwa na drum by that time. Nilikuwa na drum for the choir, for the church. The high school I was in, nilikuwa fortunate enough kuwa kwa band, so I was in the band from form 2 till form 4. So I feel like hizo ni vitu ziliconstruct sana mziki yangu na zikanisaidia kufika place niko. Yeah.
So how has been the music journey for you?
Imekuwa difficult na imekuwa rahisi. Naweza sema tu imekuwa a journey. Hakuna journey haina ups and downs. If your journey is just smooth, then there's somewhere you're going wrong.
Yes.
You pick, you fall, you learn, you pick. So yeah, hiyo ndio framework ya journey yangu so far.
So kuna time in life ushai feel unataka ku give up na hii music?
Yeah, mara kibao.
What really happened?
Especially, ndasemaje, ndasema kulikuwa na drugs involved, kulikuwa na women involved, kulikuwa na financial mismanagement involved. And naweza sema what I've learned from that is to take care of myself as a person, to live healthily. Yeah, I drink, I smoke, I do all that, but at the end of the day, it's on a level yenye mimi mwenyewe naweza tabiri. I keep away from women, man. I love women, but I avoid women because I feel like, no, no, yeah, watoto na pombe, but at the end of the day, like me feel like when I love, I love deep.
Watoto na pombe. Yeah.
So I usually don't like to put myself in that space, especially when it's not a two-way thing. You are there because this is Tunji. I want to be known that Mi nimekuwa na Tunji, as opposed to you are there because this is a human being and this person also has problems and stuff.
Yeah.
When you talk about love and relationships, tunaweza ongea for hours. So wacha tutoke hapo, yeah.
Ni nini hiyo msichana alikufanyia yenye hutaki kuongelelea?
Naweza sema in the simplest way, when you love someone and they break your heart, they break your heart.
Ulifanyiwa nini hiyo? Yes. So you've been broken before?
So yeah, not really broken, tunaweza sema moyo ulitolewa ukakanyagwa hivi. Cha, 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 cha. But yeah.
Yani roho yako ilikuwa minced meat.
Exactly. But at the end of the day, we live and we learn, we grow.
Yeah, true.
Yeah.
So where is yani ni place gani ulifika wenyewe ukasema this is my breakthrough, this is it?
To be honest, in a breakthrough. When I look at the music that I've done, people will say, oh, ulitoa Mat ya Ronga, Mat ya Ronga was a hit. It was a hit.
Yeah.
There's a difference between a hit and a breakthrough. A breakthrough for me is something that gives me peace. Mat ya Ronga haikunipea peace, and I'm comfortable to say it. Like, I appreciate the fact that I worked with Kali, and I appreciate the fact that the song was heard by everyone and it really related. But according to me, what happened after that was not peaceful.
Is what yeah. So hapo umesema Kali.
So, yeah.
Mlipatana wapi na Kali ndio mkaamua mfanye hii job?
Ali comment kwa post yangu, akani DM, akaniambia tuduera. I never looked for Khaligraph, like, kila mtu utafuta Khaligraph.
Yes.
I'm the one person who didn't.
So you think hiyo ilikuwa tu kama uliangukia?
Siwezi sema niliangukia, na believe that nimebarikiwa na kitu yenye even the best artist on the planet akikuja asikie stuff yangu atajua umse ako blessed. Unaona, na sijigambi, sijisifu, niko blessed. Huwezi take away my blessing. Siwezi kula L kwa sababu una believe wewe ni mnoma kunishinda. Haiwezi happen. Unaona, wewe ndio utakula hiyo L kwa sababu tukipatana kwa mic nitakufyonza tu, mimi sina story mob.
So after hii story after the remix Mat ya Ronga, what happened with your music career?
A lot. To me, I blossomed. I felt on top of the world, working with Khaligraph, one of the biggest artists on the planet. According to me, I respect the man so much. And nili feel like everything was going on well. But at the end of the day, Mimi as an artist, Mimi as a person, I didn't really have that structure and I didn't really have that path yenye nilikuwa nimesema ati, mziki yangu inafaa kwenda hivi, inafaa kwenda hivi. My team tulikuwa tunang'ang'ana tu, ndo tulikuwa tunaanza, tulikuwa tunatry kuset up. So a lot of things went sideways.
Yeah.
No, I was making money, but I was using the money in a wrong way. Nilikuwa nimefura kichwa. I had such a big ego by then. I wasn't listening to my management na nini. So everything went south. South, south.
So
South. Yeah.
the reason I've asked that, there's a friend of mine, I told her naenda ku interview Tunji.
Ha. Oh my gosh.
Ha, it's a ha.
Oh my gosh. We need to save some for that. Wacha tungoje sasa.
Yeah, we should maze. Akaniambia muulize mbona aliacha mziki. I told her Tunji after that time amekuwa akitoa songs, but what is really happening?
Naweza sema hivi, first of all, I found something that I'm passionate about that is, to me, is as big as music. And nilikuja kulearn kitu fulani nikiwa Kanairo. Like, Kanairo huwezi survive na hustle moja.
True.
I'm just telling you the truth, like, you can't be employed and just depend on your salary. Kwanza salary yako inakuwa taxed. So ka uko Kanairo na uko na mabiashara na nini, na hujai kuwa mjanja ile design ya unatafuta do bila tax, please msipost KRA, sikuwa aware of this, but yeah, you need to know. So yeah, nikamwambia, like, personally to me, I found a way to make money and to be happy and to get that same fulfillment that I used to get through music, doing other things.
Yeah. Yeah.
So I established my own company, and it took time for me to build, and it's still in the building process.
Yeah. You're almost there.
People I'm working with wako na umbwakni, wengine wanacheza do na nini, but I believe in the next 2-3 months things are going to be good, better than they are right now. So yeah, I can't complain.
Yeah, very, very true. So, in your personal opinion, unadhani most musicians are going into depression. What could be the cause? Personal experience.
Depression, okay, personally, I feel like most people go into the music industry without really understanding what the music industry really is, without really understanding that. Unaona kuna kuanga na hii statement ya when you go into the music industry, you sell your soul.
Yeah.
You literally sell your soul.
Mm-hmm.
You wake up in the morning and you allow everyone in the world to look at you and to judge you. To look at your base essence, at the person that you are.
Mm-hmm.
To look at all your faults and all your mistakes, to look at all your achievements, and to say, by the way, on a scale of 1 to 10, I can rank Tunji at 2, or I can rank Tunji at 9.
Yeah. Mm.
And it's very painful because you don't, like any other ordinary person doesn't have to go through that.
Yeah.
The only time per se msee upatiwa review ka hiyo ni maybe ukienda appraisal jobo.
Mm-hmm.
But on a day-to-day life, the person that you're with will always praise you because kuna kitu anataka kutoka kwako.
Mm-hmm.
That's something that people don't understand. Like, you are with people or the friends that you're with, they're there because you can benefit them in some way. Inaweza kosa kuwa monetary, inaweza kuwa tu huu ni best yangu je unisikiza.
Yeah.
Ikifika kwa msee kama mimi mwenye kila msee anachukua life yangu na anaiweka ka template na anataka kufuata hiyo perspective. Who do I have who can listen to me?
Yeah.
Hakuna.
Mm-hmm.
For example, when my career went, I can say, down, it was really hard because even the friends that I had built and the circle that I was depending on, nobody was there because they all felt wronged.
Mm.
Am I saying that they're wrong? No. Am I saying that they're right? No.
Mm-hmm.
I strongly believe niliwakosea na walinikosea na tulikoseana.
Yeah.
I thank God that right now tukiketi hivi tukiongea, we are in good books. My manager is still my manager.
Yeah.
Shout out to Dave Odumba George. Na ukitaka kuniget, lazima utafute huyo msee.
Mm-hmm.
Itakuwa ngori kiasi. Unless unajua my inner circle, itakuwa ngori kiasi. Yeah, that man is my best friend.
Yeah.
Because despite of everything that we went through with him, aliniambia, by the way, bro, unajua ni aje?
Mm-hmm.
Tumepitia hiyo story. Have you learned? Nikamwambia nimelearn. Nikamuuliza, have you learned? Akaniambia nimelearn. Then let's make something better.
Yeah. Mm-hmm.
Artists go into depression because of the fact that you want your fans to love everything about you. You want your music to trend. You want the next song utoe ikuwe hit. It's not always like that.
Mm.
You want to make money always. It doesn't happen.
Yeah.
I can name a few examples, but I won't. Juu mi siwezi chomea msee picha, but at the end of the day, even though life hukuwa, you know?
Mm. Do you think Kenyans support Kenyan music?
Yeah, I believe so. Na believe Wakenya wanapenda Wakenya. Na believe Wakenya wanapenda kuitwa Wakenya. Ni ile tu naweza sema the government hasn't set up like proper institutions for actually Kenyans who actually support our music to earn enough to buy our music, to buy our merchandise. So mi na blame tu gava. Na blame gava juu mbwakni, na blame gava juu wako na into greed. Na blame gava juu ya the fact that mngedai kusupport my youth, mnge support my youth. But hiyo support the youth ni vako, kwa sababu hata ndani ya hiyo staff kuna wase wanakula hiyo do. Mi si complain, mi nasema weka youth huko outside una struggle, una try to make a way forward for yourself. Gava inafaa kuwa your biggest supporter, but gava ndo inakukula kabisa. Bro, usipokosa kufile KRA tax au ukikosa kufile returns za nil, unachajiwa. Hiyo ni umbwakni. Mbona wananicharge? Mbona wanakucharge? Mbona gava isupport my youth? Because au my youth ndo wanasikia mziki yangu, au my youth ndo wanasupport hii channel. Unaona? Si uko kwa platform yenyewe, my youth wakiwatch stuff yako, kama uko na ads, and again, kama uko na ads ndo una make do. So hii interview ikirun na una ads, hakuna do una make. Gava inafaa ifikirie njia ingine. My youth tuko over 40% ya hii country. Alafu my youth pia siko ubaya, tuko na ufala. Bado mnadanganywa na tao moja, tao mbili na leso. Unavotia the same person mwenye amekuwa akikunyanyasa miaka 4. Nini mbaya na wewe? Before uende kwa hiyo ballot box next year, na hiyo ni 2022, jiulize. Ni nini unavotia? Nini una sacrifice? Unaelewa? Angalia story ya COVID. Walisema ati COVID tumepangwa. Wakasema ati yo kuna ma PPE kits na hiyo story yote. Madoki mbona wali strike? Gava. Unaelewa? Because gava iko ina feed, gava iko inawalipa. Au ndo first responders. Una get? Gava.
Everything wrong with this country ni gava. Si kama youth tunajituma, huko hapo unajituma. Gava ina do nini about his situation? Unaona? Siko ubaya but ningetaka kuwatusi but najua mtaniua na mnitupe huko Ngong. Tunajua hadi hizo misitu. Tunajua mko na umbwakni.
What's your take on Gengetone?
I love Gengetone. I love it.
Na hii story watu wanasema sema Gengetone is dead, Gengetone is dead.
Gengetone is dead for the person who it is dead for. And ni me, I'll just say vile iko, tulikuwa na genge, ilianza na kina Isa na kina Nonini. Genge ika evolve ikakuwa Gengetone. Ikachukuliwa na kina Reckless, ikachukuliwa na kina Mbogi Genje. As much as au trap bado anatumia genge.
Yes.
Genge ni vile si uongea, si ni wagenge. Wagenge because genge ina define vitu mbili. We ni hustler na unajua lugha ya nchi. Lugha ya nchi ni Sheng. Hiyo ndo gengetone. That's why it's genge with a tone. Sahi Sheng ime evolve ikakuwa hiyo kitu.
Yeah.
Ikakuwa ile kitu hadi mabrand kasa, hadi mabrand bigi zimekuwa ile design ya by the way tunataka kutumia hii vako fulani ndio tuweze kucommunicate our message.
Yeah.
Juma Youth Day wako gengetone. Wacheki ngumi ni mbwekse.
Ngumi ni mbwekse.
Ngumi ni mbwekse. Warazi ni wengi na lazima tujue vile tutabuya na tukule vile tunafaa kukula.
Na gavana ni gavana ama sijui na govana ni mjamo.
Unaona? Eh? Governor ni mjamo lakini ngumi ni mbwekse.
Mm.
Sio mse mjamo akitry kutoka chini again tunarudi kwa history ya gava. Ukitry kutoka chini tutakufunza bro, tutakufunza vile streets ziusonga.
Yes.
Usijione bazu, bazu ni moja. Unafaa ujitambue.
So una feel Gengetone ilikuja ika change the music industry ya Kenya?
Na feel gengetone ilikuja ikamsha wasee. Ikamsha wasee, ikaambia wasee, hii ndo culture yetu. Siwezi sema na advocate for kila kitu gengetone hu preach.
Yes.
Kuna songs zime preach rape, kuna songs zimeambia madem that for you to make it unafaa upatiane nyap. Unaona, kuna masongs zenye zime preach zikaambia machali that unafaa kuwa unavuta vela, unafaa kuwa msee wa streets, unafaa kuwa na kidungi, unaona, unafaa kuwa na kakitu umekaficha, unaona, msee akikuletea ngori unafaa umfinye. But that's not the case. Na feel genge ni culture na genge ni culture ya love. Unaona, na nakumbuka Mejja akitoa kitu ka barua ama akitoa kitu ka landlord, hiyo ilikuwa genge kwa sababu kila msee anapitia hizo story.
Yeah.
Kuna mabola wenye hawajaijua story ya landlord kukutisha rent, lakini anajua story ya niko na mortgage na nafaa kulipa every month na nikosa kuilipa kuna ngori.
Yeah.
Hakuna tofauti mingi sana. The mortgage company is the landlord. Either way, si wote ni wagenge. Wakenya shida hukuwa tunataka kuidentify sana na vitu za majuu. Wakenya wanafaa waelewe that Kenya ni majuu.
Yeah.
That's why watalii hukuja huku, wao hukuja majuu na tuko juu na si ni wagenge, na hivyo ndio inafaa ikuwe, si ati nini. Yeah.
Who is your favorite international artist?
To be honest, naweza sema Don Toliver, you know. But ni wengi, naweza sema Don Toliver, naweza sema Tory Lanez, naweza sema Lil Wayne, no, naweza sema Drake kiasi, Drake kiasi sana. Naweza sema Lil Baby, napenda Gunna, you know, napenda Gunna. Gunna kona smoke, pew, pew.
Yeah.
So yeah.
So my director ameniambia nikuulize this specific question. Can you date a lady with a kid?
Yes. Because I'ma love the kid and I'ma love the lady. Plus kuna vitu dem ananipea, so mtu hawezi nipea, so yeah. You know, akinipea vizuri, why not?
How many kids do you have?
Zero, zero, zero on the radar.
Are you sure?
Yeah.
Hata wakuwekelewa hakuna?
Hakuna.
For sure, for sure.
I'm too saint like.
Where can we find men like this?
No, for real, I'm too saint like. Like I usually say, if I want to have a kid with you, I will have a kid with you.
Yeah.
If I don't want to, we have Durex.
Yeah.
Durex. Stay safe, stay protected. We have Durex. So yeah, why pressure? You know, I can still feel the pleasure that I want to feel.
Yes.
I can still engage with the person that I want to engage with in that type of way.
Yeah. Tukimalizia, there's a game nataka tucheze.
Oh, let's go.
My director, please. So you have to choose one.
Yeah,
You do what it says.
I do.
Yeah.
I wasn't told about this before. So if I can't do it, don't blame me, man.
Now you know. Choose one, uifanye as we go on.
I feel like kuna marks hapo. Acha nichukue the smallest.
Isome then useme inasema nini.
But the tunahope hii ina involve act like Mama Otis.
Mama Otis.
Ah. Sawa. So, I don't know. To be honest, ukirudisha hapo ndani nitapick to the same thing. So unaweza tupanisha.
No.
Sasa sina bandana.
No, just invent in your mind. Jua, imagine umezivaa kila kitu vile huwa anavaa.
Oh, mi ni Mama Otis.
Yes.
Sawa. This is me as Flaqo. Flaqo, we love you, yeah? So this is how we begin. This is how we begin. Ni mimi niko kwa katululu kangu. Kwanza acha nianzie hapa. Nacheza tu snake hapa vibaya sana. Afu madhake anakaa. Eh! Eh? Wewe nilikwambia ufanye nini? Nilikwambia uoshe vyombo. Ah, mams unajua. Nilikwambia nini? Nilikwambia uoshe vyombo ukakataa. Nilikwambia. I think that is enough.
That's a good one. You have to pick the second one.
What? Okay, sasa cheki.
Yeah. We have like 5.
Wakurugenzi, wacha tuwashow. Hizi vitu mimi sikuwa nimeambiwa about. Acha tuone.
That's the good thing about it.
Niko na 5, so 3 left. Acts like Bien.
Yes.
Fuck. Oh my, this would have been so easy, but it's okay. Nile sina bald head, si mnatambua sina bald head. But at the end of the day, Bien, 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 Bien. Nitasema nini? Wa. Nikupeleke Java, tunywe kahawa, tukizuba duba duba. Hiyo ndo kitu naweza sema tu, because Bien is a singer na nashuku hivyo ndo alikatia Chiki. We love you Bien and Chiki, we love you, we love you.
Hiyo naweza kupea 5.
Thank you, yeah.
Umetry.
Nimetry, yeah.
Next.
I have 2 more to go after this one.
Yes.
Na nimechukua ile kubwa. Mnaona? Nimechukua the biggest one. Leap like a frog.
Yeah. Actually, that's the easiest.
Oh my gosh. Sawa. Since wacha niuli. First of all, hapo kwa comments nisikuwe involved kwa hii challenge. Nisha show. So tunafaa kulip. Na feel si wote tunafaa kulip.
No, it's your challenge.
Sisi wote tuko challenge.
No, it's your challenge specifically made for you.
Sawa, so nakumbuka tukiwa pale high school, pano ilikuwanga ku frog jump.
Yeah.
Unaelewa? Tulikuwa tunapanda stairs fulani zilikuwa insane. Zilikuwa like 30 flights of stairs. Nilikuwa natoka dorm. Msiniulize nilikuwa high school gani. Ilikuwa high school ya, ilikuwa poa, ilini build character development. Ilini get kujua that kuna mambo yake ni hii dunia through high school. So watu walikuwa wanafanyaje frog jumps? Watu walikuwa wanakaa hivi, I guess, afu watu walikuwa wanafanya hivi. 3 4 5. Yeah, 5 challenge, 5 leaps.
Hiyo naweza kupea 9 out of 10. You try the last one.
No, there's 2 more.
Yes.
Si nilikuwa nimefika number 3. This is number 4.
Yeah. That's number 4.
I feel very challenged right now. Act dumb.
Yeah.
This challenge is impossible because I'm way too clever to be dumb. And that's how the challenge ends. Even though iliisha tu, I'm way too clever to be dumb.
And that's where I give you 10 out of 10.
Sasa vile tumeona nimenyanyaswa kurugenzi, zimecheki nimenyanyaswa. Sasa itabidi pia Fei uwajibike.
Okay, so I have to take one.
Yes.
Tuone inasema nini.
Yes.
Act like ringtone, surely.
Kuisha.
Ringtone.
Unafaa utoke ndani ya gari yako uende kupigana huko na makarao.
Guy, act like ringtone.
Exact.
What? I'm the richest gospel musician in Kenya. Bahati ananiambia nini? Willy Paul ni nani? At least I've tried. Give me at least 8.
If I am to rank, tutasema 10 over 10. By the ringtone unajua, si ati Ubaya, unajua tunakupenda, lakini unafaa ujiulize kitu moja, na mi sikuweki chini.
Yeah.
Mbona tuliacha kuweka mangoma zetu ka ringtone? Mangoma zako ka ringtone.
Yes.
Quick question, quick question. Go and analyze with your team. Nakumbuke mi ni msanii, so ukikam kuni diss na excuse me. Nakumbuke that mi ni msanii. So ukikam kuni diss na mi ni rapper.
Be ready.
Bruh, choose your battles.
Be ready.
Choose your battles.
So our last segment is quick fire. You answer any question I ask in 5 seconds. Okay, let's go.
Okay, let's go.
Messi, Ronaldo.
Aye. None. Cavalli. Cavalli.
Beyonce, Rihanna.
None. Beiti, twende.
Hat the Band, Sauti Sol.
Woo! Sauti Sol si hapa. Siwezi choma hapo. Sauti Sol, Sauti Sol, Sauti Sol. Eh?
iOS, Android.
Android to death.
Betty Kyallo, Lilian Muli. You have to answer. You are already late.
Betty Kyallo, Lilian.
Yes.
Wah!
5, 2, 1. Up.
Ah, kuna yeah, we can decide when it comes to Betty Kyallo and Lilian Muli, you know. Yo, mi nitasema tu mko mmebarikiwa tu na Mungu nyinyi wote, so it's okay.
Who is the first Prime Minister of Kenya?
What?
Yes. Who was, I mean.
What? The what?
First Prime Minister.
First Prime Minister.
Yes.
Eh, ni Kibaki ama?
Yeah. Okay, next question.
Eh?
BBI in full.
BBI, Building Bridges Initiative.
Yes. ATM in full.
Automatic Teller Machine.
That was easy. KFC in full.
Kenya Football Corporation.
Oh! KFC ya chakula. KFC ya kuku.
Eh? KFC, Kentucky Fried Chicken.
Yes.
Let's go.
Ah, nice.
Let's go.
Hapo unaweza kupea 10.
Let's go.
10. Hapo umetry.
Uh-huh.
Yes, you're done. And we're done, yeah.
Ah, we done? Ah, it's a blessing.
That was the questions. So, Madam Director.
Maze, yeah, mi naweza sema mi imekuwa tu a vibe kwa on the platform. I feel blessed.
I'm really honored, Maze. You came through for me.
Ah, it's okay. It's okay. Ain't no cap.
Thank you so much.
Ain't no cap. Me, yeah, I feel good. I feel blessed. You know, at the end of the day, we kama msanii ama siwezi sema kama msanii, you as a person, the most important thing that you should know about yourself is yourself. So find your path, find your destination, find your courage, find your confidence, be happy. You know, you can find peace in whatever way you feel to find it in, but if you're not peaceful in yourself, then you're failing. So find peace within you before you propagate it outwards.
Yes.
Otherwise, life yako ita collapse.
So, my final parting shot. Collabo.
Na nani?
Na nani? Si uniambie. You are any collabos?
Unacheki kwa lyrics zangu za Dash nilisema solo tracks no features. And I stick by that.
Why? Why?
Because solo tracks no features.
So you feel solo tracks are working well for you?
I'd say this. If I do ever collab with anyone, like lazima tukue mabeste kwanza before to do mziki. Because wasi watasema music ni business. Yeah, ni business. Na pia mi nafanya biashara na wase tunaweza fanya biashara nao 10, 20 years from now.
Yeah.
Si ati tunafanya biashara alafu imedie. Sitasema much on that, but mnajua pale naongelea, so yeah.
Yeah, tukimalizia malizia. Your social handles, social media.
Mnacheza tu at Tunji254, that's at Tunji254 on all social media platforms. Please don't confuse me with the Tunji wa Majuu. No, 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 I'm not yet verified, but we're working towards that. Also, nadu series inaitwa #road to100. That's on my Instagram. I'm doing 100 freestyles over 100 days. So we're having fun with that. Nimechuck pia love, sex and drugs. Yes, LSD, the drug. Love, sex and drugs. Because we're all in love and we're all having sex and we all do drugs. And your drug doesn't have to be like cigarettes or whatever, or like alcohol ama nini. Your drug can be love and it can be sex and it can be the drug.
Yeah.
So make sure you go check that out. You go on my SoundCloud.
Yeah, if you haven't subscribed on my YouTube, I tell you to subscribe. We are 13K followers. Let's push that up to 15,000 followers. Let's have some fun. And at the end of the day, if you don't know me as a person, again, I will reintroduce myself. I go by the name of Tunji. That's Tunji. Unaweza ongeza the 254 for my handles. And if you fuck with my vibe, fuck with my vibe.
And we are done. We are out.